Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kangi Lugola ashangaa Tundu Lissu kutokukamatwa. Habari mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Hii hapa ni Limo Media na jina langu ni Patrick Temba. Tafadhali hakikisha umesubscribe katika chaneli yetu ili usipitwe na habari zetu pindi tunapoziweka. Habari ambayo imeniweka hapa ni kuhusu waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola kushangaa ni kwa nini mpaka sasa mbunge Tundu Lissu hajakamatwa. Siku 524 tangu Tundu Lissu apigwe risasi jijini Dodoma, waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola ameshangaa jeshi la polisi kushindwa kumkamata mbunge huyo wa Singida Mashariki. Lugola alitoa kauli hiyo jana jijini Arusha wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ziara yake mkoani hapo na tukio la mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupigwa risasi. Lugola alitumia mkutano huo kujibu hoja za Lissu alizozitoa Marekani anakofanya ziara kuzungumzia tukio la kushambuliwa kwake pamoja na masuala ya siasa na utawala bora nchini. Kama amepata nafuu, badala ya kuanza uzembe wa uzururaji alipaswa kuja nchini. Nashangaa polisi kila siku wanahangaikia kukamata vijana kwa kuzurura na kumwacha huyu Lissu, alisema Lugola. Lissu alishambuliwa mchana wa Septemba 7, 2017 akiwa ndani ya gari nje ya makazi yake Area D jijini Dodoma wakati akitoka kuhudhuria mikutano ya bunge akiwa na dereva wake Adam Bakari ambaye hakujeruhiwa. Alipelekwa hospitali ya rufaa ya Dodoma kwa matibabu ya awali na siku hiyo hiyo usiku alihamishiwa hospitali ya Nairobi, Kenya. Alipata matibabu katika hospitali hiyo hadi Januari 6 mwaka jana alipohamishiwa Ubelgiji. Disemba 31 mwaka jana aliruhusiwa kutoka hospitali huku akieleza kuwa amepewa ruhusa licha ya kuwa bado yupo katika matibabu na akaanza ziara Ulaya na Marekani. Dereva huyu atueleze ni kwa nini alipoona gari linawafuata kwa nyuma alipokuwa na Tundu Lissu akitokea bungeni hakukimbilia kituo cha polisi kilichopo jirani na nyumba aliyokuwa akiishi Tundu Lissu, alisema Lugola. Alisema dereva huyo anapaswa kueleza sababu za Lissu kupigwa risasi nyingi huku yeye akitoka mzima bila jeraha lolote la risasi na walikuwa gari moja. Kwa hali ya kawaida ni jambo la kushangaza. Risasi zote hizo wanasema 38, hakuna hata moja iliyomgusa dereva, alisema Lugola. Lugola alisema iweje Lissu ashambuliwe upande wa kulia na risasi kumpiga zaidi mguu mmoja wa kushoto badala ya mguu wa kulia. Alisema katika gari alilokuwemo mbunge huyo kuna kisanduku kinachotenganisha anapoketi dereva na abiria wa mbele. Akahoji sababu za kisanduku hicho kutokuguswa na risasi. Lugola pia alipinga taarifa kuwa katika eneo alilokuwa akiishi Mheshimiwa Tundu Lissu kuna kamera za CCTV. Nyumba zote za mawakala wa majengo mkoani Dodoma hazina CCTV. Huu ni upotoshwaji mkubwa ambao unalenga kuwadanganya wananchi na kuwataka waichukie serikali yao na Rais John Magufuli. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani sitakubali. Alisema hoja ya Lissu na dereva wake kuwa eneo hilo lilikuwa likilindwa na polisi na siku hiyo ya tukio hawakuwepo ni ya uongo, akibainisha kuwa walikuwepo wakilinda walinzi binafsi. Kutokana na utata, ndiyo maana tumekuwa tukiwataka Lissu na dereva wake kutoa maelezo ili kukamilisha upelelezi. Wao ndio wahusika, badala ya kutoa maelezo nchini wanatoa maelezo nje ya nchi, alisema Lugola. Lugola alisema katika mikutano ya Lissu nchini Marekani anawapanga watu wanaomuunga mkono ili aonekane ni mtu anayekubalika na watu wengi. Kuhusu sababu za kumjibu Lissu, Lugola amesema amefanya hivyo kwa kuwa mbunge huyo na dereva wake wanazungumza mambo ya uongo. Lazima Lissu aje kwenye kesi yake, yeye ndiye shahidi wa muhimu. Anasema eti angekufa tusingechunguza. Kwanza lazima atambue hakufa, na ni lazima uchunguzi wa tukio lake ungefanyika tu kama unavyofanyika wa matukio mengine.
Lugola pia alizungumzia jinsi alivyolitaka jeshi la polisi kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuwakamata watu wanaotoa kauli za uchochezi. Kuhusu matukio ya uhalifu alisema mwaka 2017 yalikuwa matukio 596,533 na mwaka 2018 matukio yalikuwa ni 591,803, ikiwa pungufu ya matukio 4,730. Alisema matukio madogo ya uhalifu yalikuwa ni 529,393 mwaka 2017 na 531,935 mwaka jana. Na mtazamaji wangu, wewe una nini la kusema juu ya hili? Niachie komenti yako hapo chini nami nitaisoma. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mletaji wa habari hii ni mimi Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.